Ile njia tunasema asanti, enda shikana na mzee akupee baraka, Uhuru akupee baraka, usunguke Kenya. Ndio kama mimi mtu wa opposition nikikukosoa unasikiza. Na leo hii kwa majina naitwa Mike Makarina, nashukuru kunitembelea. Leo hatuna siasa mbaya, si tunaombea baba Raila apate ile kazi kwa sababu anafaa apate. Na nataka kuambia Wakenya, Raila kupata kazi ni mimi nimepata. Raila ameenda Kenya 10 round na kuzunguka Kenya 10 round ukipigania watu si kazi mchezo. Raila anatumia ndege zake, Raila anatumia mafuta yake, mara mingi Raila ndiye ananunulia watu lunch. Kwa hivyo ile pesa huyu mzee ametumia na ile kazi amewahi pata Kenya ni kuwa MP na kuwa wakati alikuwa alipata kwa nusu mkate hii nini walipata na Kibaki. Kwa hivyo Raila kupata ile kazi, hata kuomba kiti ya MCA Kenya, mnajua ile pesa mtu hutumia. Kwa hivyo sisi kama watu wale wanaamini Raila, nafurahia sana aombe ile kazi. Watu wengi wanauliza Raila akienda opposition itakuwa aje? Kwani sisi si tuko? Lakini saa hii kwa saa hii tunasema kila mtu afanye kazi. Na nataka kurundi, leo hii kuambia Gachagua asanti kwa sababu ya ile maongeo uliongea kusema upate baraka kwa Uhuru. Mimi hiyo ndio nahisi kukuambia kama deputy president, hakuna mtu akupendi. Ile inatokanga kwa mdomo yako ndio tulikuwa tunakataa. Saa hii umerudi ile njia tunasema asanti, enda shikana na mzee akupee baraka, Uhuru akupee baraka, usunguke Kenya. Ndio kama mimi mtu wa opposition nikikukosoa unasikiza, na nakuomba usisikanize Mount Kenya peke yake, zunguka Kenya, toka Kenya, enda Rwanda, enda Ethiopia, enda hata Amerika. Wewe ni deputy president, ujijenge, ndio Wakenya wote wafurahie, ndio kila mtu afurahie. Enda Mombasa, hiyo maongeo umeanza itoke ikiwa hiyo maongeo na iwe maongeo yenye inashikaniza Wakenya na inashikaniza watu wote. Ndio kwa sababu tunasema watu wakiwa pamoja, dunia iko pamoja. Na sisi tutafurahia kama watu wa opposition, kama mimi saa hii nakusifu kama kiongozi, kwa sababu maongeo yako ya juzi, ukiendelea hivyo Kenya itasonga mbele. Na ninafurahia wale wanajua mimi leo niko na furaha kusikia hata wale wako kwa serikali wameanza kuomba tuwe pamoja, juu tusipokuwa pamoja hakuna kazi tutafanya. Lakini nataka kuwaambia hata hii mambo ya pombe, hakuna mtu anafurahia watoto kama wanafariki leo, watu wanakufa leo juu ya pombe. Lakini kufunga vilabu hiyo sio kazi. Hamjachukua decision mzuri. Kuna njia ya kufunga vilabu. Kilabu huwezi enda ufunge bure. Unaweza enda pale ulize chief, hata assistant chief, unamuuliza ili yule anauza pombe haramu ni nani, unapewa list, unashika wale. Vile vilabu vingine inafanya kazi mzuri, inaendelea. Tusiharibu Mount Kenya kwa sababu ya siasa ndogo ndogo. Na kitu ingine ile naomba wale watu wote wanashikwa siku hizi ni askari. Ukienda hapa kwa nini wale watu wote wako ndani, hakuna mtu mkubwa yoyote. Wale wameiba mabilioni ako ndani, wale wako ndani ni askari. Unapata askari ndiye anashika askari mwenzake, ndio ako kwa anti corruption. Sasa kama asubuhi tunasikia wale wameshikwa juu ya pombe ni askari. Hata wewe DC, hata wewe OCPD, wakati unashika askari unafikiri ni picha gani unaonyesha community? Kwa sababu wewe Gachagua, wewe ni deputy president na ulikuwa askari. Kuna idara nataka usikilie kwa makini. Siku ile mtacontrol idara ya polisi, kuwe na heshima, mjipie heshima yenu, mjue security itarudi vizuri, mjue hata hii mambo ya pombe itaisha. Lakini kama mnadhirita ni askari na ndio unatuma unamwambia kwa kambi kusiwe na kantini yao ya kupumzika, wakirudi kukunywa pombe huku nje wanaanza kuuana. Ndio unasikia amepiga watu marisasi, ndio amekutana na mwizi, wamekaa na yeye wanakunywa na yeye hata acha kukunywa. Na hata wewe unajua kuna hata mimi kuna watu wale unajua hawezi acha pombe. Kwa hivyo tuseme pombe haramu iko na njia ya kuifuata, na pombe ile ya haki watu wakunywe pombe. Wacheni kuambia watu wasikunywe pombe bwana. Hatuwezi tosea kwa kanisa sisi zote. Wale wanakunywanga pombe, watu wakunywe pombe zao. Wale hawakunywi, wacheni kutulazimisha.
Ile mambo mko naye State House, msituletee huku nje. Kaeni naye huko State House. Huku nje mambo ni tofauti. Saa hii mmezunguka, nataka kuwakosoa. Umetuambia dola imeenda chini, hakuna dola imeenda chini. Hii ndio Christmas ya China. Hii ndio kufunga mwaka kwa Wachina. Kama hawafanyi kazi dola, na kama dola imeenda chini, mbona kwa mifuko ya watu hatuna pesa? Kwa hivyo serikali nayo isikae kama opposition. Wacha si tu opposition tukosoe. Serikali iache kujikosoa na serikali iache kujidanganya. Mkiongea kitu mnasimama naye. Kama sasa nasimama na Gachagua, tunaomba asunguke kabisa, akileta hiyo uwiano, asikanize watu. Akisimama anakaa kama Kibaki, ukisimama unakaa kama Uhuru. Na leo hii usiongee hii kesi, uongee hii. Ukiongea tofauti, sisi tunapinga, kwa sababu nataka kuambia wale watu wako kwa serikali, MP wetu au Silevi, mkienda mpitize sisi watu wetu waitizwe pesa, hakuna mtu atakubali. Namba 2, hii Citizen kulipa mtu anaambiwa shule utakuwa unalipa kwa shule yako mtoto utakuwa unamlipia kwa hii Citizen. Kuna mama yule analima kwa shule analipia mtoto school fees. Kuna mama yule upikia walimu analipa naye school fees. Kuna yule mama huwa analima anapeleka tumarawe yake analipa school fees. Kuna mtu hata hajui hii Citizen hajawahi shika simu, atakuja alipe na hii Citizen wapi? Kwa hivyo naomba rais, mambo ingine uliza mwananchi wa kawaida before ulize hao MP wetu, juu wengi ni makofi wanakupigia. Mimi nitakuwa nakosoa mahali mnafanya mzuri kama hiyo ya Gachagua leo nampigia makofi kusema ushikane na baba yetu Uhuru, umsalimie, akupee baraka, na sisi tunakungoja. Akisha kupea baraka tunakungoja, lakini tunakupea miezi 6. Ukishindwa kufanya hivyo miezi 6, tutaleta mwingine. Kuna majenero hapo wengi. Si ati Mount Kenya imeisha kwa sababu hatuna mtu. Watu wako ni kunyamaza. Lakini ukifanya vizuri, nilikusoma roho yako si mbaya, sura yako ndio watu wanaona, hawajui roho najua ni nzuri. Roho yako si kama vile sura iko. Sura yako ni mbaya kabisa, lakini roho ni nzuri. Chunga sana usije ukakosea tena. Tuko nyuma yako, tunakupea uzunguke, si hapa Kenya, enda Rwanda, enda Ethiopia, enda kila pahali. Usikae hapa Kenya peke yake. Kwa sababu tunaona Nyanza. Sisi tunapewa loan huku. Wale wao wanapewa pesa ya kumaliza ndeni. Na natakanga hapo kwa sababu watu wetu hawaelewangi. Ile pesa sisi tunapewa, wale wanapewa, wanalipiwa ndeni, sisi tunapewa ndeni. Ndio unapata wa vijana wetu wengi wanarudi kwa pombe. Si ati ni kupenda kwetu, sisi tuko na maloni, wale wanapewa for free. Kwa hivyo tunaomba tushikane pamoja, tukae nyuma ya mtu mmoja tuweze kufaulu, na tutafaulu tukiwa pamoja. Na nyinyi askari mpendane, mwache kuwa nyinyi ndio mnawekana pengu mbele ya watu, mtaisha. Mimi nawatetea mpate ka kitu, lakini ile nawatetea ni kama nyinyi wenyewe mnataka kujiharibia. Asanteni, Mungu atubariki. Mimi ile naweza ambia Deputy President, hizi chama zetu zote za Mount Kenya wachana nazo, tukae kama wale wa Kenya wengine. Hiyo tujibebe ya Kabogo. Kwanza mimi naomba Kabogo vile anazunguka sasa, ndio wakati tunashikana na yeye, si tunampea mpaka kuna akina Kalonzo, kuna nani, watu wote wale walikuwa opposition. Raila kwenda kazi kumaanisha opposition inaisha. Opposition hata ndio inaenda kuwa na nguvu. Tunaomba hata wale wako kwa serikali kama akina Wamuchomba, naona wanaongea, tunakosoa serikali kwa sababu tukimaliza zile chama zetu, uzembe kama Jubilee unaimaliza, PNU no peo, wacha hizi chama siwa hapo, bwana Deputy President, ndio tuwe na backup kwako, kuwe kuna mahali mtu anaweza toka aende asalimiane. Unaona kama akina Mudavadi chama zao, Weta ako na chama, Mudavadi ako na chama, huyu mwingine ako na chama, na wote wako UDA. UDA ni chama ya Rift Valley, si chama ya Mount Kenya. Wacha Mount Kenya tusikilie akina Kabogo, tumuweke nguvu, akina Waititu, watu wote watokee, tuwe pamoja, tuongee sauti moja. Lakini lengo yetu kama Deputy President atakuwa anaongea vile aliongea juzi, si sote tumpee support. Akichange tuna change, kwa sababu hakuna kitu iko hapo ati ya kuogopa. Kama yeye anaongea vizuri, tunaongea na yeye vizuri na tusapotiane Mount Kenya. Mount Kenya ndio watoto wetu wamefutwa, hatuna watoto. Wale watoto wote waliachwa na Uhuru, wale waliachwa na Kibaki, parastato zote anatolewa anawekwa mwingine. Na ninaomba Deputy President, unaweza kuwa hujaambiwa na watu, Mwananchi wa kawaida wa Mount Kenya anaenda akiumia. Ukiangalia kama hata hizi unasikia ni pombe, unaenda kwa wale watu unaambiwa cartel, wale unaambiwa wote ni makateli wa kahawa. Hakuna cartel, wote ni watoto wetu wa kutoka Mount Kenya. Wale wote unaambiwa ati unapigana na makateli, usisikize kwanza, letewa majina, utaona ni ndugu yako, unaambiwa ni cartel na ni mumea ile zizi inafaa itusaidie. Kwa hivyo Mount Kenya ile ilikuwa itusaidie. One vote ile nini tulikuwa one man one shilling one vote, hiyo ndio ingetusaidia juu tuko wengi. Ndio unaona kazi mkicheza na kazi, na ndio ninaomba hizi vilabu inaambiwa ifungwe. Kuna njia ya kufunga vilabu na kuna njia ya kufunga kazi, na ninamuomba Waiguru, usiwe unaamuka tu unasema umefunga ati umekasirika juu watu wamefariki. Kuna watu wamekufia Meru saa hii, wameanguka kutoka kwa ghorofa wakipaka rangi. Hatuwezi funga kazi ya rangi mpaka muangalie mikakati ya watu wenu. Nyinyi ndio mko na watu wengi, nyinyi ndio watoto wetu ndio wengi hawana kazi. Kwa hivyo tukitoa decision mpaka tuwe tunakaa chini, unakaa na mfanyikazi hiyo na ile ingine. Na nyinyi wenye kuuza pombe, tunawaomba wale watu wanauza pombe mbaya, wacha tuwe tunawapeana kwa polisi, na nyinyi polisi mkizaa pewa mnawapeleka kotini, jaji naye anachukua jukumu yake. Tushikane si zote hivi ndio tuweze kusonga mbele, lakini tukiendelea kila blame game, na ukiangalia makosa yote ya Kenya all over Kenya inaletangwa hapa Mount Kenya, na hiyo ndio mimi napigania, na nashukuru Kabogo kwa vile umesimama sasa, tuwe pamoja, nitakuja kukutafuta, tuendelee kushikana, na hakuna ati kusema mtu anaweza kosa mafuta ya kuzunguka apigania watu wao. Saa hii tuna support Deputy President kwa ile maongea aliongea, na akiendelea kuongea hivyo, tunamuomba atembee, hawe Deputy President powerful, sio Deputy President wa Mount Kenya peke yake, usunguke, si Kenya peke yake, dunia mzima. Uko na ndege 002 pale ni ya kutembea. Tuko pamoja na wewe na mimi nakusupport bwana. Leo hii tuko na furaha. Asanteni watu wetu wa Mount Kenya.